Miili ya watu saba wa familia moja waliofariki dunia Oktoba 11, 2022 katika ajali iliyotokea katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro na kusababisha vifo vya watu saba wa familia moja ikiwemo aliyekuwa ofisa uhamiaji wa uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA imezikwa katika kijiji cha Kibanda Nkumba wilayani Muheza mkoani Tanga. Miongoni mwa watu waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na wanafunzi watatu waliokuwa wakisoma katika shule tofauti tofauti, ikiwemo watoto wawili waliokuwa wanasoma katika shule ya Kingereka ambao ni Kelvin Chambo pamoja na Luiza Chambo ambao walifariki kwenye ajali hiyo. Lakini mwalimu aliyekuwa akiwafundisha wanafunzi hao alifika msibani na hapa anazungumza jinsi ambavyo alivyowafahamu watoto hao.
Ninafundisha shule ya msingi Kingereka ambayo Kelvin na Luiza walikuwa wanafunzi wetu. Kweli watoto hawa walikuwa wachangamfu, watoto hawa walikuwa na malengo na ndoto. Ni taa imezimika. Hata sisi wenyewe tulikuwa tuamini, lakini hadi sasa hivi ndio hata mimi naamini kweli. Tutoshe, nisizungumze mengi, tuseme kazi ya Bwana haina makosa, kwa sababu tukilaumu sana tutakuwa tunakufuru. Napenda kuwapa pole familia ya kwa Chambo pamoja na watu wote walioko eneo hili. Mungu atupe ujasiri, Mungu atupe nguvu, kila mtu kwa namna yake na kwa dini yake. Tunaomba tuliombee jambo hili. Ninashukuru.
Naitwa Grace Sylvester Kibwana. Mimi ni mama mkubwa wa marehemu Sylvester. Nazungumzia msiba, kwa kweli nimepata pengo na nimepata, yani umeniumiza sana kutokana na kwamba wamekufa watoto wangu wawili na wajukuu watano wote wamefariki. Kwa hiyo nimepata pengo kubwa sana, nimeumia mno. Yule bwana ni kawaida yake, kila mara anapopata nafasi, anapopata likizo, huwa anakuja nyumbani na watoto wake. Akishamaliza likizo yao, basi wanaondoka wanarudi nyumbani. Ndio hiyo safari ndio ikawa tena ndio bahati mbaya, anafika Same, anapata ajali yeye na mdogo wake na watoto wake. Kwenye sikumbuki sawa sawa kama alianza mwaka, kwa sababu ana miaka kama 8 au 10 sasa hivi, kwa sababu alipotoka depo akaenda uhamiaji Kigoma, kutoka Kigoma akaletwa hapa KIA.